Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Mfuko wa Mazingira Duniani umeelezwa kuwa na manufaa makubwa katika jamii nchini kutokana na miradi mbalimbali inayolenga kutatua masuala ya changamoto za kimazingira katika jamii. Hayo yamezungumzwa na Faustine Ninga, mratibu wa mradi wa Mfuko wa Mazingira Duniani wa Small Grant unaotekelezwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa jijini Arusha, wakati akitoa mafunzo kwa wanufaika wa miradi hiyo.
Mimi naitwa Faustine Ninga, ni mratibu wa program ya Mfuko wa Mazingira Duniani ya Small Grants Program ambayo inatekelezwa na Shirika la Umoja wa Mataifa, shirika la UNDP, yani Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa. Programu hii, yani Small Grants Program, inawezesha miradi katika ngazi ya jamii, miradi ambayo inasaidia kutatua changamoto za masuala ya mazingira, ikiwamo kuwajengea uwezo wa jamii ili kuweza kutatua changamoto hizo pamoja na kutumia fursa ambazo ziko katika maeneo yao ili kuweza kukabiliana na changamoto za mazingira, ikiwamo uhifadhi wa maliasili, ikiwamo kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwamo masuala ya matumizi bora ya nishati na masuala mengine mbalimbali. Leo tuko Arusha kuweza kukutana na wanufaika wa miradi hii. Lengo kubwa ni moja tu, kuwajengea uwezo wa kuweza kusimamia miradi ambayo wanatekeleza, ili miradi hiyo iweze kuwa na tija, waweze kuripoti matokeo ambayo yanaonekana katika ngazi ya jamii, mafunzo ambayo wanayapata na changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo katika mafunzo ya leo tutaongelea namna bora za usimamizi wa miradi, namna bora za kuweza kuchukua yale masomo yanayotokana na utekelezaji wa miradi hiyo, ili masomo hayo yaweze kuwa ni funzo katika ngazi zingine za kitaifa, na ujumbe huo ambao tunaupata kwa kupitia miradi hii midogo midogo uweze kuwa ni sehemu pia ya uzingatiwaji wa sera za kitaifa, kuweza kuona kwamba miradi midogo midogo katika ngazi ya jamii ina matokeo makubwa ambayo yanaonekana na yanayobadilisha maisha ya jamii moja kwa moja.
Naye Bi Rose Njiro, mkurugenzi wa shirika la Mimute Women Organization la mkoani Arusha, waliowezesha kukutanisha taasisi hizo zilizonufaika kutoka sehemu mbalimbali nchini, ameipongeza programu hiyo kwa kuwa inasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukatili wa kijinsia katika jamii.
Siku ya leo tumekusanyika mahali hapa ni kati ya training ambayo tumekuwa tunaziendesha katika utekelezaji wa mradi wa GF ambayo ni Mfuko wa Mazingira Duniani ambayo inasimamiwa na UNDP. Sasa sisi kama MIMUTE tulibahatika kupata mradi wa kuwajengea uwezo wale wanufaika wenzetu ambaye ni some guarantees wa UNDP ambayo nao wamepokea ruzuku. Sasa sisi MIMUTE, tafiti ambayo tulifanya, tuliona kwamba katika taasisi mbalimbali kumekuwepo na baadhi ya changamoto katika utekelezaji wa miradi, hata katika masuala ya kutafuta miradi. Unajua kuna kutafuta mradi na kutekeleza mradi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna changamoto kama taasisi tunakutana nazo, pengine kwa sababu ya kukosa elimu zaidi katika masuala ya kuandika zile miradi. Nasemea wakati calls mbalimbali zinapotangazwa, kila dona ana masharti ambaye anahitaji muombaji awe amekisi. Lakini kama taasisi ndogo ndogo hata kubwa pia kumekuwa na changamoto ya namna gani ya kuandika zile proposal, namna ya kuripoti zile ripoti ya utekelezaji wa miradi, namna ya kusimamia rasilimali fedha wakati unapopokea ruzuku. Kumekuwepo pia na changamoto ya kuripoti matumizi ya fedha au katika usimamizi bora wa fedha. Sasa sisi kama MIMUTE tuliweza kupata ruzuku hiyo kutoka shirika la huo Mfuko wa Mazingira Duniani ambayo inaitwa GF ambayo inasimamiwa na UNDP. Sasa sisi tumekuwa tukiwajengea uwezo hayo mashirika. Mara ya kwanza kwa sababu tulipata kota 1 na sasa hivi tuko kota 2, ambayo mara ya kwanza tuliyajengea uwezo mashirika 13, na kwa leo tuko na mashirika 10 ambayo yanatoka Tanzania. Kuna wengine wametoka Songea, wengine wametoka Morogoro, wengine wametoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu tumekuwa taasisi bora ambayo imeonyesha Nia au lengo ya kuwasaidia taasisi zingine ili ziweze kuwa bora zaidi. Miradi hii ya mazingira itawasaidia au itasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia katika nyanja mbalimbali. Kwa sababu ukizungumzia swala la maji, wamama au wasichana wamekuwa wakifuata maji mbali kutoka vijiji mbalimbali, wilaya mbalimbali. Lakini ukiangalia huo ufuataji maji au kuchunga mifugo imekuwa ikisababisha ukatili mwingi kwa watoto wa kike au wanawake. Kwa sababu wengi wanabakwa huko porini, wengine wanakutana na wanyama wakali, na wengine wanahamishwa wakati wa kuhamisha mifugo kufuata maji ama malisho, huwa wanaenda mbali na wanakosa zile huduma muhimu, ikiwepo swala la elimu, ikiwepo swala la hospitali. Kwa hiyo yale mahitaji ya muhimu au ya lazima kwa mwanadamu watakuwa mbali nayo. Kwa hiyo mimi naona kwa sehemu moja ama nyingine imesaidia kupunguza huo ukatili wa kijinsia. Na niendelee kusema kwamba tunaishukuru tena UNDP kwa sababu wameona hilo. Kwa sababu ukiangalia mabadiliko ya tabia ya nchi imesababisha kwa sehemu kubwa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa sababu kila unachosema kuhusiana na ukatili wa kijinsia, useme afya, useme ukosefu wa maji au chakula, yote inamgusa mwanamke na yote hayo yanasababisha ukatili kwa mwanamke ama mtoto wa kike. Kwa sababu ukiangalia swala la maji, pengine kuna sehemu zingine kuna zile bomba, pengine kuna wanafuata mbali, wanapokutana unakutana mwenye ile eneo, pengine yanahusisha hata masuala ya rushwa ya ngono, kwa sababu pengine kuna maji yanauzwa, lakini yule mama au yule binti hana chochote cha kuweza kulipia. Kwa hiyo mimi naona kwa sehemu moja ama nyingine imeweza kusaidia kupunguza angalau ule ukali wa ukatili wa kijinsia.
Nao wanufaika wa miradi hiyo kutoka sehemu mbalimbali walikuwa na haya ya kusema.
Maana mradi wetu umejikita kwenye kuhakikisha kuna collection points, kwa maana ya maeneo ya kuhifadhi taka ambayo kwa kata ya Kigogo ni mtihani kidogo. Kwa hiyo kuna informal dumps ambapo mwananchi anaona hapa ndipo sehemu sahihi ya mimi kuweka uchafu wangu. Na ni changamoto kidogo kupata eneo hata la square mita 1 kwa Kigogo. Na area ya kwanza ambayo tunajivunia nayo ambayo inaonekana sasa ni kugeuza dampo lililokuwa pembeni mwa mto Msimbazi kuwa bustani. Na hii bustani inalenga kuwa ni sehemu ya mapumziko, sehemu ya pikniki kwa maana ya kupanda maua, miti pamoja na kufanya iwe kivutio. Kingine ambacho tunajivunia nacho sasa, tumeweza kupata makundi ya vijana. Kama mnavyojua Dar es Salaam kila mtu anafahamu kila kitu. Na vijana ambao wanajihusisha na uzoaji wa taka katika ile kata ni wale kwa asilimia 90 ni wale ambao wanajihusisha pia na utumiaji wa dawa za kulevya. Na tumefanikiwa pia kusecure kwa maana ya kujenga center, ambayo hii center sasa itakuwa ni makutano ya hawa vijana, lakini pia chumba kingine kitatumika katika shughuli za uzalishaji wa products ambazo zinatokana na ukusanyaji wa hizi taka ngumu.
Tumeweza kupata fedha za kuchimba kisima. Wenzetu wa UNDP chini ya uongozi wa wawezeshaji wetu hao, tumepata kuchimba kisima cha mita 151 na tumefanikiwa kupata maji matamu, yani kwa maana ya sisi kwetu tuna maji chumvi kama yalivyo maeneo mengine, na maji baridi tunayoyaita. Kwa hiyo imeweza kusaidia na nafurahi kwa kipindi hiki, hii disbursement ambayo imefanywa kipindi hiki pia imetuwezesha tayari tumesha funga water pump, tumejenga kibanda. Tayari mheshimiwa, tushajenga kibanda, bwana tayari. Na hivi ninavyosema maji yanamwagika.
Mimi nawakilisha Parokia Lusonga, ipo katika kategoria ya FBO, Faith Based Organization. Parokia hiyo ilibahatika kupata mradi huu wa unaohusika na kuwawezesha maendeleo ya vijana kutokana na kuondokana na umaskini kwa kujikinga kwenye kilimo cha korosho na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sasa mradi huo tuliupokea na tukaanza utekelezaji wake.
Na tulianza na vitalu kwa ajili ya kuandaa mbegu za kupanda. Wadau ni vijana 50, jinsia tofauti. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa na ukataji wa miti ovyo, na hivi tukawa tunatoa elimu sana kujua kwamba watu wajue kwamba ukishamuua mama, mtoto mdogo akishamuua mama, wakati anamtegemea kunyonya, anakuwa anajiwekea hatari yeye mwenyewe, sio? Hivi basi tukasema sasa mazingira ambao Mungu ametupa ndiyo mama yetu ambaye sisi tunamtegemea. Tukasema sasa hapa cha kufanya, tupande miti kwa wingi, tupande miti kwa wingi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.